Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa, hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi ni Roy Uji, ukipenda nita Edo Master, takuwa hujakosea bwana. Na leo kwenye exclusive interview ndani ya Benety Media niko na mrembo bwana. Ukimcheki tu nasema yes, mtoto amekaa, mtoto amepoa. Vijana wa Chechenia wakwambia peace ya kwenda. Kama leo sio vibaya msogeze ndani ya television za Benety Media, tupige mastori mengi tu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Mambo Uko poa?
Poa.
Harakati zinasemaje?
Ziko poa.
Ziko poa. Mbona umepoa sana mamangu? Hii waga ni kawaida yako kupoa hivi au kwa sababu umeona kamera ya Benety Media?
Hamna, ni kawaida yangu tu.
Kawaida yako.
Yeah.
Sauti fulani vya kutoa nyoka pangoni. Poa.
Yeah.
Ya, tunaelewa jina lako ni Zuu Mabrand au vipi? Na sisi sijakosea.
Yeah.
Ya, na kwa nini iwe Mabrand? Waga unapenda sana vitu vya brand sana au vipi?
Yeah, wanapendelea tu.
Napendelea. Yeah, tufanye outfit ya leo bwana. Naona leo umetokezea au kuvaa sana lakini upoaji fulani hivi au vipi? Tuanze chini, kiatu hicho hapo ulikichukua shilingi ngapi?
Kiatu ni 25,000.
25,000. Ya, twende kwenye sijui naweza nika tuachane na hapo. Twende juu hapa kwenye t-shirt shilingi ngapi nayo?
38.
38. Msuko umechukua shilingi ngapi?
25,000.
25. Da, cheni hiyo nayo ulichukua shilingi ngapi?
Cheni 5,000 tu.
5,000 tu.
Yeah.
Yeah. Zuu waga ni mtu wa, ni mwanamke ambaye waga anataka makubwa sana au tu ya kawaida?
Ya kawaida tu.
Ya kawaida.
Yeah.
Ya, na tuzungumzie Zuu bwana. Zuu tunaweza tukazungumzia Zuu ni mwanamke wa aina gani?
Wa kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Ya, labda ni vitu gani ambavyo Zuu hawezi akavifanya yeye kama mwanamke?
Ungesema sasa ni vitu gani afu nakwambia hapo siwezi kufanya au naweza.
Ya, twende kiupande wa kazi zote zile za kuajiriwa. Ni kazi gani ya kuajiriwa ambayo Zuu hawezi akaifanya?
Hapo ndo kina kipengele.
Kipengele gani sasa? Kwa hiyo Zuu hawezi akaajiriwa sehemu yoyote ile?
Inawezekana.
Yeah. Sasa kuna ile ni kazi gani ambayo unasema mi kazi fulani ya kuajiriwa mi kwangu siwezi nikaifanya. Ni kazi gani hiyo?
Kama nikajua sehemu nikaanza kuosha vyombo, kufanya kazi za ndani nini, siwezi.
Hivyo huwezi.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Hamna, siwezi tu kwa sababu najua mimi ni mtu aina gani.
Yeah. Ya, na twende kiupande wa mavazi bwana. Zuu waga ni mwanamke ambaye waga anapendelea kuvaa brand gani ya sasa sana? Au nguo yote ile unapita nayo?
Hamna, mimi napendelea sana suruali.
Napenda sana suruali. Kwa nini suruali?
Naona ndio inakuwa nikaa vizuri, nikivaa napendeza.
Napendeza. Ya, na tuzungumzie hapo hapo kwenye mavazi au vipi? Ya, ni nguo ya bei gani ambayo Zuu hawezi akavaa kabisa?
Mimi sijafikia huko sana kwa sababu sina hela, sijawa na hela kwa ngoja mimi nitaiona ipo vizuri kiupande wangu, hata kwa bei ya chini mimi nachukua.
Unachukua au sio? Ya, na inavyoonekana Zuu ana mfupa wa kupendeza bwana, kwa sababu amevaa tu vitu simple lakini ametokea.
Yeah.
Dada mwenye iPhone.
Kawaida.
Kawaida. Ya, tuzungumzie mabinti hapa nyumbani kwetu au vipi? Tunaona Zuu ameng'aa, Zuu amepoa. Labda unaona kwa upoaji wako ambao waga ukipoa, unahisi kuna binti yote hapa nyumbani kwetu anaweza kaingilia upoaji wako ambao ukisema hivi mimi Zuu nimevaa na nimevaa. Unahisi kuna binti yote hapa nyumbani kwetu anaweza akaingilia upoaji wako?
Kwa sasa sijaona.
Hujaona. Ya, labda naelewa waga kwenye mipira unaenda na sehemu mbalimbali za sherehe unaenda, waga unaona mabinti wengi au vipi? Kiupande wako labda hujawahi kuona mtu yote usema huyu hapa alitaka vile kumatch kuhusiana na ambavyo waga mimi navaa. Na waga unaona ni kitu gani ambacho waga umewazidi kwa upoaji wako ambao ukisema hivi mimi nimevaa na nimevaa. Waga ni kitu gani ambacho waga unawazidi?
Mtu cha kwanza unaambiwa ni kujikubali.
Yeah.
Kwa hiyo unavotoka ndani mtu anajua hapa mimi nimependeza na siwezi nikaona wote ambao anizidi. Kwa nikitoka ndani najua hapa mimi nimependeza na siwezi nikaona wote ambao atanizidi.
Ndio.
Yeah.
Ya, tuzungumzie Zuu bwana. Labda future ya Zuu waga iko vipi?
Ila tu kama watu wengine.
Kama watu wengine. Ya, labda hapo nimetumia lugha nyingine bwana, twende. Ndoto ya Zuu siku moja ni kuja kuwa nani, kufanya nini, vitu kama na hivyo.
Hamna, mimi nataka tu kwenye maisha yangu kama itatokea niolewe tu nikae kwenye ndoa nitulie basi.
Tulie.
Yeah.
Au si? Ya, jimbo hili hapa kwa Zuu lipo wazi au kuna mtu ambaye anagharamia hapa?
Kuna mtu.
Kuna mtu ambaye anagharamia.
Yeah.
Vipi tunaweza tukamfahamu?
Ah.
Kwa nini? Kwa nini?
Utamjua tu ila sio kwa sasa.
Sio kwa sasa. Au si? Ya, na hapa nyumbani kwetu pana watu wengi au ma content creator wengi ambao waga wanafanya kazi zao za content creator. Labda ni content creator gani ambao waga unamkubali sana kwa hapa nyumbani kwetu, ambao unasema huyu hapa hata kini DM naruka naye?
Hakuna.
Hakuna. Kwa nini?
Hakuna tu.
Hakuna ambaye waga anakufurahisha.
Yeah.
Ya, na hapa tunaelewa hapa nyumbani kwetu kuna wasanii, kuna macomedian, vile vile kuna hao ma content creator au vipi? Tuwachange wote kiujumla, labda kwa upande wa wasanii au kwa upande wa macomedian, labda hakuna comedian wote yule ambaye waga unavutiwa naye?
Hakuna.
Hakuna. Da. Sema maisha mbali yanapelekea mpaka Zuu ashindwe kuwajua watu hapa nyumbani kwetu bwana. Ngoja niende kwenye swali hili hapa au vipi? Hapa pana ma content creator hawa wawili wakubwa kwa hapa nyumbani kwetu. Hapa pana Kenny Mtusafi na pana Feko Madani. Kati ya Feko Madani na Kenny Mtusafi, Zuu anapitana nani hapa?
Kidogo Feko.
Kidogo Feko.
Yeah.
Kwa nini useme kidogo Feko?
Kidogo tu kwa sababu ana muonekano fulani tu hivi.
Ambao waga wanakuvutia.
Yeah.
Vitu kama na hivyo. Au sio?
Yeah, ila sio sana.
Akiaje tena wakati sasa kidogo. Ila sio sana kiaje?
Sio sana tu.
Au waga unakubali mapigo yake yale ya kuvaa, au waga unakubali kelele zake zile ambazo waga anaziweka kwenye mitandao ya kijamii?
Pigo zake tu.
Pigo zake.
Yeah.
Ndio. Ya, na twende kiupande wa makomedian bwana. Hapa pana Mama Zuu, pana Gatuso Nyanga na vile vile hapa sasa pasha kuwa na Popi. Labda ni mtu gani ambaye waga unawakubali hapo kwa upande wa makomedian?
Mama Zuu.
Mama Zuu. Kwa nini Mama Zuu?
Hata wewe mwenyewe ukiangalia anavyochekesha, yani unajihisi raha tu.
Najihisi raha.
Yeah.
Au sio? Ya, na tuzungumzie haya hapa au vipi? Haya hapa ni kwa wanawake wote bwana. Labda Zuu kama Zuu waga napendelea kutoka na wanaume wa design gani au wanaume wa aina gani?
Mimi cha kwanza siku nyingine naangalia sijui ni mrefu au mfupi. Hapana, natishika sana muonekano. Yeah.
Muonekano tu.
Muonekano.
Ya, na mwanaume wa usafiri gani au mwanaume wa brand gani ambaye anaweza kumuomba Zuu namba?
Mimi sichagui yoyote tu.
Yoyote ule.
Yeah.
Akikuomba namba unatoa. Vitu kama na hivyo.
Yeah.
Ya, labda ni vitu gani ambavyo Zuu waga anavipenda akiwa nje ya hapa nyumbani kwetu Checheni?
Napenda kutoka tu.
Napenda kupale.
Yeah.
Sehemu za kutoka.
Sehemu za kutoka kuenjoy nini? Ndo napenda.
Vitu kama hivyo. Ya, na ukitoka waga unazingatia vitu gani sasa kama haujatoka?
Nazingatia muonekano tu, kupendeza basi.
Pendeza. Ya, na mara nyingi ukitoka labda ni vyakula gani ambavyo waga unapendelea kuvitumia zaidi sana?
Chipsi. Chips yai. Kuku. Kinywaji chochote kile cha baridi. Yeah.
Vitu kama hivyo. Ya, na tuweke bato bwana au vipi? Nahisi hapa nyumbani kuna mademu wengi sana wa wazuri. Tuweke bato. Tukisema tuweke bato tunamaanisha tuweke mapimishano fulani hivi ya wanawake. Kwako Zuu, unahisi unaweza ukatoka wangapi?
Unajua kila mtu na ubora wake, na siwezi nikasema mimi ni wangapi kwa sababu wanawake ni wengi. Na sio kila mtu ambaye ananipenda mimi. Naweza nikasema kama watatu hivi.
Kama watatu.
Yeah.
Ya, na moja kati ya kauli ambayo ipo hapa Checheni sasa hivi kipande wa mabimdada ama piskali kama nyie au vipi? Ni moja kati ya kauli ambayo inatoka na inasemekana sana kuwa mademu hapa nyumbani kwetu ambacho kinapelekea yao kubeba mimba sana.
Kwa sasa wanawake wengi hapa kambini wana tamaa ya hela sana. Sio kidogo sana tu. Yeah.
Sana.
Sana.
Ndio inapelekea eo kubebeshwa maujauzito sana au vipi?
Kwa sababu utakuta mtu anataka kujilinganisha na mtu yule fulani amependeza na mimi nataka vile vile, unaenda kumwambia bwana wako hivyo, anakuambia mimi mpaka unipe. Ukienda unampa nini? Unajikuta umenasa, unaweza hata na mtu ambaye umpenda unaona kwenye mahusiano, ile tu tamaa ndio inatusumbua hapa nyumbani.
Tamaa. Yeah. Ya, na labda nikikupa fursa hii hapa ya kuwashauri chochote, unaweza ukashauri ama binti wenzako nini?
Waache tamaa.
Ache tamaa.
Yeah.
Vitu kama na hivyo. Au sio? Ya, neno lolote ile la kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu na wale wote ambao waga wanampenda Zuu, kwa sababu nahisi leo ambavyo nimemtembelea Zuu, kuna watu ambao wamefurahi sana wakiona kicheko cha Zuu wanasema yes, mtoto huyo hapo bwana. Anacheka.
Nawapenda sana tu.
Napenda sana.
Yeah.
Hivyo tu basi. Ndio. Nakubali sana. Mtoto fulani hivi alipoa. Ana mambo mengi. Kicheko kwa mbali. Ya, bana, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG au vipi ukipenda nita Edo Master, utakuwa hujakosea bwana. Na leo nilikuwa na Zuu Mabrand na tulipiga mastori mengi tu, kama unaweza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutoka Benety Media. Behind camera niko na director Zege.